Gaston Samuel Minja, mimi ni mtumishi wa halmashauri ya wilaya ya Rungwe na hapa NANENANE mimi ni mratibu. Rungwe kama mnavyoifahamu ina fursa mbalimbali. Ukifika katika wilaya yetu utajionea mandhari nzuri ya wilaya yetu ya Rungwe ambapo mvua ipo ya kutosha. Kwa hiyo tunawakaribisha wale wote wanaopenda kuja kuwekeza katika wilaya yetu ya Rungwe wakaribie. Ukifika Rungwe unaweza ukawekeza katika maeneo mbalimbali. Kwa mfano, unaweza ukafanya kilimo cha ndizi, ukafanya kilimo cha kokoa, ukafanya kilimo cha parachichi, ukafanya kilimo cha viazi mviringo. Vitu vyote hivi vinapatikana na vinastawi kwa wingi katika wilaya yetu ya Rungwe. Na unaweza ukaanzisha biashara hii, na tunaizingatia katika maeneo mbalimbali yale ya mnyororo wa thamani. Na sasa hivi tunashughulikia swala la kuweka kituo cha kuhifadhi mazao na ili kuhakikisha kwamba bidhaa zetu zinatoka kwa mkulima zinaenda sokoni zikiwa salama. Kwa hiyo tunasema fikeni. Lakini katika mifugo vile vile tunafuga mifugo ya aina mbalimbali, lakini sana sana tumejikita katika ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Ng'ombe aina ya Friesian inafugwa sana katika wilaya yetu na zinatoa maziwa kwa wingi. Pia tuna fursa ya kufuga samaki, tuna maziwa ya asili. Kwa hiyo wale wanaopenda kuja kuwekeza kwenye maeneo hayo wanaweza kufanya hivyo. Hapa kwenye maonyesho ya NANENANE tumekuja na bidhaa kutoka katika wilaya yetu ya Rungwe kama ndizi, tunaonyesha kakao, kahawa, chai na mazao mengine. Vile vile tuna miche mbalimbali kama vile ya parachichi na miche ya migomba. Kwa hiyo wale wanaotaka miche bora tunaomba wafike kwenye banda letu ili waweze kujipatia miche bora. Pia tuna bidhaa mbalimbali za kusindika kama vile bidhaa za viungo, tuna bidhaa za maziwa na bidhaa nyingi. Kwa hiyo tuna
Majina anaitwa Gasto Emmanuel Mwambusie, ikiwemo katika ukulima, ulimaji ambao wilaya ya Rungwe ina mazingira au ina ardhi ambayo ina uwezekano mkubwa wa kufanya kilimo na ukafanikiwa kwa kiasi kikubwa, na ni miongoni mwa fursa ambazo sisi kama vijana tunazipata. Lakini pia kwa upande wa ufugaji, kama mimi kijana nimeweza kupata fursa ya utengenezaji wa maziwa mtindi kutokana na ufugaji wa ng'ombe ambao tunaweza tukapata bidhaa za maziwa na ambazo zinasaidia katika utengenezaji wa maziwa mtindi. Serikali kwa kweli, serikali inatusupport sana. Naweza nikaelezea kwa upande ambao serikali imeweza kutusupport kama sisi vijana ambao tuliweza kujiorganize na kutengeneza vikundi na baadaye ikatupatia mkopo ambao kwa kiasi kikubwa sana umeweza kutufaidisha au kutusogeza katika hizi fursa ambazo zipo katika wilaya ya Rungwe, kuweza kutupa mitaji au kutuwezesha kutupa hamasa ambazo sasa kutokana na ule mtaji tumeweza kujisogeza au.
Faida kubwa sana kwenye namna vikundi fulani fulani vilivyopewa 10% kwa ajili ya kununua mashine za kuprocess bidhaa mbalimbali. Nafikiri sasa tuweke msukumo kwenye eneo hilo. Tukiweka msukumo kwenye eneo hilo italeta tija sana. Badala ya kwenda tu kuwapatia vijana, tunawapatia kwenda kununua vitu ambavyo havileti tija, haviongezi thamani. Tujielekeze kwenye ile 10%, akina mama, vijana na watu wenye ulemavu, kwenda kuwekeza kwenye bidhaa ambazo zinaenda kuongezewa thamani, na hasa kwenye technology, mashine. Itasaidia sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri. Na kwa wale ambao wameamua Kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.